Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Meshack Azikam mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Kichangani mkoani Morogoro, kwa tuhuma ya kubomoa na kuiba misalaba 14 katika makaburi ya Kola, Manispaa ya Morogoro. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema jeshi hilo limepokea malalamiko kuwepo kwa wizi wa misalaba katika makaburi hayo, ambapo katika operesheni yake limefanikiwa kumnasa mtu huyo. Kwa mujibu wa kamanda huyo, amesema mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa amesema yeye ni fundi seremala na huing'arisha misalaba na kuwauzia wafiwa wengine pamoja na kuiuza kama vyuma chakavu.
Jeshi la polisi pia mkoani Morogoro lilipokea taarifa za wizi wa misalaba. Kumekuwa na hiyo changamoto, watu wakilalamika kuna misalaba makaburini kule inaibiwa, baada ya kuwa wamehifadhi wapendwa wao, hasa ya madhehebu ya Kikristo wanapenda kutumia misalaba, wanasimika misalaba hii. Sasa kuna watu wanakuja kulalamika baadaye kwa misalaba yao inakuwa imeibiwa. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji na kupitia taarifa zetu kupata taarifa nzuri, tukafanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Meshack Azikam, yeye ana miaka 23, ni mkazi wa Kichangani kule. Yeye tulimkuta akiwa ana misalaba 14. Watu tulimkuta anaiba msalaba mmoja pale makaburini. Kisha baada ya kwenda kumpekua tulimkuta na misalaba mingine 13. Kwa hiyo jumla 14 na ina misalaba ile na majina ya watu mbalimbali. Yeye ni fundi seremala. Kwa hiyo anachokifanya ni kwenda kuibadilisha majina yale, basi inakuwa ni biashara tena. Sasa huyu amekamatwa na hiyo misalaba 14, upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Lakini kama nilivyosema pia sisi kesi zetu nyingi tunaishia mahakamani, na bahati nzuri mahakamani tuna mafanikio baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zikipelekwa huko.